Wameniumiza.
Kwa Ndolo, uko wapi?
Yes. Uko hapa.
Uko wapi?
Uko hapa.
Umekuficha hapa? Aki mtoto wa kiume, aki nimekutafuta siku mingi, umekuja kuficha hapa. Kwani walikukata? Walikukata wapi? Ya yeah. Leo Mwokozi amekuja, mtoto wa Malkia, Ngoko wa Ngoli. Ya ya ya, Ngoko wa Ngole ya. Arr. Ngoko wa Ngole. Arr. Ati we nisineteme fanya hiyo, kinateme fanya hiyo.
Wamekuwa hapa.
Ulikuwa wapi?
Wamekuja hapa Freddy
Na nani
na Senior Dave
wakafanya?
na Champi
Aha.
na
Ah. Wa wa Frankie alikuwa wapi?
huyu Frank, huyu Frank,
Ule DCI Santa wae.
Fred. Kulikuwa na Fred, Champi, Senior Dave na huyu jamaa Frank ambaye anashukiwa kuwa transporter. Sasa wamekuja hapa,
Ah, wacha ni wa watu kabla hujafufuka, lakini niulize.
ngoja sasa vile wamekuja hapa wananiuliza tu ile maswali walikuwa wananiuliza pale kwa studio. Sasa Fred ananiuliza,
Ah, sema haraka.
Fred anauliza watoto.
Ah, watoto kwa watoto, shida ni watoto ndio wakakutesa kufanya hivi.
Sasa mimi nawaambia ile maswali wananiuliza ni ile tu niliwajibu. Sasa hawataki kusikia. Dave ni kama anasaidi na Champi.
Ah,
Dave hataki kusikia nikiongea. Nikijaribu
ah,
kumwambia mambo ya Champi na Frank hataki kunisikiza.
aha. Nani?
Haya, nikiangalia Fred, Champi na Fred wananichapa, Champi na huyo Frank wananigonga gonga hapa akiwa hapa.
Ah. Nani?
Alafu mimi nikienda kuongea, Fred ananionea, hataki mimi niongee. Sasa imefika pahali wakaanza kunichapa, ndio wamefanya hivi. Hii yote ni damu.
Niliota na nikaambiwa na Malkia ulitahirishwa.
Lakini sasa hii yote naona hii yote ni damu.
Wale umetahiriwa akakuchapa hivi.
Hii yote. Sasa wameapa cha ameniharibu tena, nikaanza kutoka damu nilikuwa nimetengeneza.
Ulitahirishwa na nani?
Sasa ilikuwa hivi,
Eh. Ah, yeah, yeah.
walinishika pale barabarani.
Aha.
Mimi nikawadanganya ndio wanipeleke pale kwa Senior Dave. Senior Dave akaniruka. Akawaambia wanitupe nje, waende na mimi nje, wakitaka kuninyonga waninyonge.
Ah, ah, ah.
Sasa
Ah.
vijana wanne ndio walikuwa wameniingiza kwa Senior Dave, lakini hapo nje kulikuwa kumebaki wanaume kama 20. Sasa vile Senior Dave alisema nitolewe nje, wale wanaume walinishika pale, tukitembea huko barabarani wakaniingiza pahali, wakanitumia kitu ambacho hakina makali kunikata. Sasa wakaniacha hapo. Vile waliniacha hapo, kuna wanaume wengine walikuja wakitoka kazini wakanipeleka hospitalini.
Malkia, Malkia nipe ruksa, Malkia nipe ruksa, nilipize kisasi. Mbona natesa Ndolo? Malkia naomba aki, Malkia naomba haki. Malkia, Malkia naomba, Malkia naomba ruksa.
Kanipeleka. Sasa daktari naye alienda kufanya kazi ya pili juu walikuwa wamenikatanisha hivyo tu. Sasa mimi kuja kujificha hapa juu nilijua wanaanza kunichunguza. Sasa sijui walijuaje wakanifuata mpaka hapa.
Malkia, toa amri, toa amri, toa amri, toa amri, Malkia, toa amri,
Sasa ndio wamenichapa hivi na bado naendelea na kutoka damu.
Malkia, toa amri.
Sasa ndio wamenichapa hivi, yote unaona ni damu inatoka. Sasa mimi sijui niende hospitali, sina pesa, sina namna. Hii yote unaona ni damu. Hii inakaa ikitoka toka. Sasa
Ngoko wa Ngole amekuja.
alafu sasa wakaniacha hapa wakaenda zao.
Hey, Ngoko wa Ngole ai Malkia Ndolo, sige tuko na kukufanya uwe mganga mwenzetu hivi karibuni.
Yeah.
Ngoko wa Ngole, toa amri, toa amri, Senior Dave hata akatwe, akatwe kama wewe. Nimetoa Malkia, toa amri, toa amri. Malkia, waone, waue, wakate, wakate.
Sasa mimi nilikuwa nataka kama unaweza,
Unajua Ngoko wa Ngole ako karibu kurudi baharini.
kama before urudi baharini, naomba before uende kufanya vitu zako, uende upite huko kwa Senior Dave kama utaweza, mueleze ajue vile mimi nitatoka hapa niende hospitali. Juu nao wameacha amenifanyia hivi. Sasa sina dawa, wameniharibu kabisa. Sasa hii tena narudi ni kama mara nne hospitali.
Nakuuliza Ndolo, ni waue ama niwafanye pumbafu ama niwafanye wakusaidie? Ujue Ndolo uko kikosi yetu, usharudi kwetu we.
Sasa ngoja kidogo juu sasa naona kila mtu ni kama anielewi, ananichukia. Mimi naambia watoto waulizwe Karo. Mimi Wangule, unajua siwezi kudanganya wewe.
Mimi wanajua, naona mbali.
Mimi nakueleza, si unajua siwezi kudanganya. Namwambia vizuri aulize Karo, Champe na Frank, lakini hataki kusikia. Ananisingizia tu mimi ndio niko na ndoto.
Kile kimwanamke kinaitwa Karo.
Na mimi nilikuwa nimemueleza vizuri, hata nikiwa pale kwa studio vizuri nilimueleza. Mimi urafiki yangu na Karo ilikuwa nafanya mapenzi naye ndio niweze kumchunguza. Na nikawaambia wanipatie.
Kumbe wewe unafanya katombi, unawena kuingia watu na kwetu hatuingianagi.
Sasa
Kwa Malkia hakuna ruksa.
ni sawa, lakini sasa nataka wewe upite huko kama utaweza, uwaeleze, ueleze before uende kufanya chochote ama uchukue hatua yoyote.
Nani ni waue?
Kwanza upite huko, ngoja kidogo. Unajua naona saa hii kila mtu ananichukia, nielewi. Upite huko uambie Senior Dave ile hali wameniacha, si unaona damu vile inatoka? Angalia sasa, inaendelea na kuloa. Unaona? Ukiguza kila pale ni damu, unaona?
Nani amekuchapa?
Sasa wamenichapa Frank, wakanichapa Champe, wakanichapa hata Dave huyo, wote wamenifanyia madharau. Sasa nilikuwa nataka hivi, Wangule.
Sasa wiki ijayo Senior Dave atatairi, atakatwa kichwa ati eh?
Afadhali sikiza, sikiza, sikiza. Saa hii inahitaji tu. Sasa palimefika inahitaji tena dawa ipone, ndio sasa hivi sasa lazima ipone na dawa. Umwambie ajue vile mimi nitapata dawa ama na vile nitatoka hapa niende hospitali, daktari aende akanitibu tena. Juu sasa goja, goja,
Eh, Malikia, Malikia nakuomba, Malikia njoo, Malikia onekana, akimalikia toka baharini.
goja, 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 goja.
Malikia, umenituma hapa nisaidie Ndolo.
Kwanza unajua sasa niliona watu ni kama wanielewi, wananichukia, najaribu kueleza mimi sina watoto, hawaelewi.
Ja,
Sasa mimi nataka kwanza uende ueleze Dave ajue vile nitatoka hapa, juu yeye ndiye amechangia hii mambo yote, ndiye ananifuata fuata kunifuata fuata. Na mimi niliwaambia vizuri Wangule, ngoja kidogo nikwambie,
Watoto wako na nyanya ya Tom.
ngoja mimi nikueleze. Mimi nilikueleza vizuri, nakueleza vizuri, sikudanganyangi. Mimi sina mtoto hata mmoja, na nikamwambia uliza, uliza, uliza Frank, Champe na Karo, hiyo hao watu watatu. Huyu jamaa anajiitwa ni transporter. Juu niliona nasema Frank, juu niliona hapa nilitaja transporter, yeye akaanza vituko zake za kuniletea fujo, nikaona anajishuku.
Ah!
Sasa mimi
Harakisha, harakisha, eleza, eleza, harakisha.
uchungu imenikula, nimezoea. Sasa nahitaji usaidizi. Enda upite kwake Mueleze nahitaji usaidizi nitoke hapa. Niende hospitali na nirudi kwangu. Mimi hapa nilikuwa nimekuja kujificha, si ati hapa ni kwangu.
Ni kwa nani?
Mimi hapa ni kwa rafiki, nilikuwa nimekuja kujificha. Juu nilikuwa najua wananitafuta tafuta, walikuwa wameanza kunichunguza chunguza pale niko. Lakini juu tayari washanipata hapa, mimi nataka nirudi pale pale nakaanga, lakini kwanza niende hospitali.
Ngũkũ wa Ngole amejua uko wapi? Amejuaje uko hapa?
Hata mmekuta,
Ngũkũ wa Ngole amejuaje uko hapa?
hata mjakosana dakika mingi, walienda kitu 5 minutes imepita.
Ngũkũ wa Ngole amejuaje uko hapa? Unafanya nini hapa? Ulirudi kwetu, uliasi, ukaikuja kwa imani yetu ya kwamba utamtii Malkia. Ulikuwa unakeketwa hivi, Ngũkũ wa Ngole akiwa wapi? Hebu elezea, sema haraka.
Sasa before wafanyie chochote, juu nakwambia kila mtu saini kama ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo.
Nitaua, nitaua, nitaua.
Kwanza wakitii waone hasara yenye wameniletea ni sawa. Juu wao ndio wananichokoza mimi, hata sina mambo na wao. Na nimejaribu kuambia mimi sina watoto na wasikii. Unaona? Juu hata wale watoto wanapatikana moja moja, hakuna mtoto hata moja mimi namshapatikana na yeye.
Nikiwa Mombasa, nikiwa Mombasa nilisema kafara itatolewa. Si kafara imetolewa Nyeri? Nikasema kuna mwanasiasa hata afanye nini, hata toboa, zinatimia. Bado nyingine inatimia. Kabla haijafika mwezi wa 11 kuna maiti itaokotwa ya mwanasiasa mwingine, atazikwa bure. Ngũkũ wa Ngole ametoa amri, na Ngũkũ wa Ngole lazima kutakuwa na mazishi ya mwanasiasa kabla tujaenda.
Si kama utaweza kunisaidia upite pale pale ndio waweze kujua kama watanisaidia. Kama hawatanisaidia mimi nijue vile nitafanya.
Eh?
Nijue vile nitafanya.
Wale napenda Ngũkũ wa Ngole na Ndolo.
Wamenitesa sana.
Eh?
Wamenitesa sana.
Ama nikubebe?
Sasa nitaumia tu sababu saa hii
Ah, nikupeperushe baharini,
hapana. Kwanza wacha kwanza nipone kwa njia ya hospitali.
nikuweke baharini, nikubebe baharini,
Alafu kwanza usiwaadhirishe kidogo tu, sio saa hii.
nikubebe baharini, niruke nawe
Ndio kwanza wacha kwanza nipone saa hii.
baharini,
Wacha kwanza nipone. Wale kwanza watii, wakubali kuleta hasara yenye wameniletea, nipeleke hospitali nipate dawa na kila kitu.
nikupeleke baharini na kuuliza hivyo,
Hapana.
niende naye baharini.
Nataka uende uongee na wao, uambie wamenifanyia,
Mahali nilikuwa nimepeleka Fredi na Jeremy,
waambie wamenijeruhi, walete pesa nipeleke hospitali na dawa. Hivyo tu, na kubebwa na gari mimi nitoke hapa mpaka pale hospitali na kwenda kwa nyumba yangu.
nikubeba na mgongo na roho,
Hapana, wacha tutumie gari.
kimwili nitakiacha hapa,
Hapana, tafadhali.
nikubebe.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Saa hii hapana. Nataka kwanza ushughulike na wale, uambie vile wamenifanyia, wajue vile nitaenda hospitali na waponye.
Eh.
Na uwapee onyo, kama watatibu watibu, kama hawatatibu sawa.
Unaona Malkia ametoa amri, na Malkia ametoa amri, ametoa amri. Senior Dave lazima atatahirishwa, kama vile amekufanyia, lazima atatahirishwa. Vile amekufanyia hivyo mara ngapi atapitia hichi. Malkia atoa amri. Malkia akina kupenda haki, mama wetu Malkia, umenituma nimwokoe Ndolo. Haki Malkia, umemtesa mwanao Ndolo, ona vile umefanyia hiki kitendo. Malkia, naomba hivi, nikirudi baharini, nikirudi baharini nikuambie vipi, nimemwona Ndolo, ndiyo mwana. Amri yako, onyesha kichwa chako kiko wapi? Onyesha kichwa chako kiko wapi?
Naomba hivi Wangole, naongea hivi Wangole, Wangole, naomba hivi kwanza, saa hii usiwaadhirishe.
Ongea Malkia, onyesha kichwa chako kiko wapi? Eh.
Kwanza upite huko kwa studio uwaambie wameniacha nikiteseka na natokwa na damu. Wajue vile nitatoka hapa na gari nifike hospitali na walipe pesa ya dawa Na vile nitafika kwa nyumba yangu.
Wasipolipa,
Kama hawatalipa, ugojee mimi nipone, ugojee mimi nipone, ngoja, ugojee mimi nipone, nitasikiza vile watasema.
Malkia ametoa amri. Watatoa, watalipa.
Kama hawatatii na kama hawatakubali, ni sawa. Juu mimi sina mtoto hata mmoja, kunisumbua wananisumbua.
Malkia akisema wasipotoa ni uwe moja moja.
Ngoja ngoja, usitoe maamri ya kuua. Tutafuata vile watasema. Kama watatii ni sawa.
Ngoko Angole akothoka na Ngoko Angole mwana akatuko ya ambesia. Malkia toa amri niende kwa Senior Dave. Amesema niende huko. Malkia, wacha wacha, lakini msicheze ndolo. Malkia, toa amri. Aki Malkia, naomba kwako, nitese niue, nipe ruksa niue, wasicheze ndolo. Walinitishia maisha, nikawaachilia Jeremy, nikawaachilia Fredi. Sasa Malkia usikubali. Aki mamangu Malkia baharini na kutii.
Naumia. Enda uongeleshe Wanguli, waambie wapeane pesa hospitali, naumia.
Nikupeperushe twende baharini, nikupeleke baharini.
Hapana, waambie walete njia. Hapana, hapana,
Ha?
hapana, hapana, hapana.
Uende baharini wewe,
Nataka uende huko uwaongeleshe, waambie wapeane pesa ya kwenda hospitali.
nikiwasumbua
Waambie wapeane pesa hospitali, niende hospitali kwanza nipone.
wataka niwe Dave, niwe nani?
Ngoja kuua kwanza, wapeane pesa hospitali, wataeleza baadaye kwa nini walinifanyia hivi.
Nifanye nini?
Tafadhali.
La,
Juu kila mtu naona sahii hakuna mtu ananielewa na wananiadhirisha, na hakuna mtoto anatafuta anapatikana, mimi niko na yeye, wote wanapatikana huko,
watoto wako Siaya baharini.
Wote wanapatikana kando kando, mimi siko na hata mmoja.
Nilihamisha watoto nikawapeleka Lake Victoria. Hey, waende Siaya Kisumu.
Ah, Wangule siuende, masaa inaenda. Wangule siuende, masaa inaenda.
Malkia amesema ua ua. Malkia anataka niue.
Wangule siuende, Wangule siuende, nateseka.
Wow, wow,
Wangule siuende, nateseka.
wa wa wa, jaribu. Mimi ni mwenye amri, toa amri ya kuwa na kuishi. Unaweza kuwa maiti, unaweza kuwa mwenye uhai, unaweza kuwa chochote. Malkia amesema nikaue Senior Dave. Lazima Senior Dave tutafanya vile alikufanyia. Haki Ngoko wa Ngole ako hapa, ulijua nitakuja. Ulikuwa ufanyie hivyo kwa kujua Ngoko wa Ngole ako hewani anapepea. Haki amekudhulumu, wacha nilipishe, wacha niue. Mamangu Malkia baharini ametoa amri niue. Ndolo ndolo ndokwa ndolo utafa, nitaua na Senior Dave lazima atakatwa hivyo walikukata. Fredi na Franki na Champe watakuwa wazimu na watakufa moja moja.
Malkia amesema Senior Dave lazima atahirishwe nilikufanyia, naye Champe atakuwa wazimu mara nyingine, naye Frankie atakuwa yeye wazimu. Sema Malkia, baharini wasema nini? Nitie amri yako. Unituma mahali hapa, nimefika wakujua niko mahali hapa. Nimetokea Mumias. Wanamtesa Ndolo kwa nini? Toa amri haraka, mam Malkia, nangojewa mahali pengine. Toa amri,
Wangole, si uende uongee na Senior Dave unateseka. Waambie wanipee pesa hospitali.
toa amri,
Waambie wameniacha nikitokwa na damu. Haki si utumie tu muda kidogo kufika huko Wangole.
nikuruka nitaruka. Toa amri, niende mam Malkia. Sawa, nitaenda. Wow!
Ewe. Tuji. Wangole waambie wakuje wanichukue peleke hospitali ama watume pesa. Tafadhali usirudi, wenda waambie watume pesa hospitali. Tafadhali. Wenda watume pesa hospitali ama wajue vile watanikujia hapa wanipeleke hospitali. Tafadhali. Tafadhali tu. Tumia muda kidogo kufika hapo tu tafadhali.
Nikuruka naruka.
Tafadhali tu. Enda tu nifunge hiyo mlango. Enda tu nifunge hiyo mlango.
Wacha na mlango, mlango utafungwa na roho, mapepo itafunga huo mlango. Wacha naye.
Sasa Wangole, na wewe una shida hapo, badala uende uko na nyingine nateseka. Sasa mpaka watu wameanza kujua niko hapa. Hivi umenifanyia namna gani? Lakini hivi najaribu kukuambia ukweli wa mambo, hutaki kusikia Champe akitajwa, hutaki kusikia Frank akitajwa. Mapenzi yenu imetimia ya kunimwaga damu. Jamani, nitatoa wapi pesa hospitali? Oi,
Nimejaribu kuwaeleza kila kitu hawataki kusikia. Hakuna mtu anataka kunisikiza ukweli wangu mimi, na mimi najua vile nasema. Devi hataki kusikia nikitaja Champe na Frank. Huyo transporter nilimtaja hapa, transporter akaanza kujishuku. Nimemueleza vizuri Karo alitaja Champe pale, hataki kusikia. Naenda kuongea na ninyamazisha. Fred anasimamia nichapwe na akina Champe hapa akiangalia mimi nikiongea na ninyamazisha. Na kila mtu anasema mimi ni mbaya. Kila mtu, hakuna mtu anataka kunielewa na mimi ndio najua ukweli wa mambo. Sawa, wamefanya mapenzi yao. Na nikienda kurevenge kila mtu anasema mimi ni mbaya. Mimi nilikuwa nimekuja hapa ndio nijifiche, hataki kusikia. Oh. Oh. Fans, najua umejionea kila kitu Devi wamefanya hapa na Champe na huyo Frank. Kutaja tu jina transporter, Frank akaanza kujishuku. Devi hataki kusikia nikiongea nikitaja watu wake na side na wao. Mimi tu kama umejionea tu naomba tu mumpigie simu mumwambie hajafanya haki. Na hakuna mtoto mmoja hata mmoja amepatikana kwangu. Hata wenye amepata hakuna hata mmoja amepatikana kwangu. Mwenye alipata hakupata kwangu, na mimi na hakika hata wengine mimi sina wao. Na hataki kusikia. Ninamtajia hata Champe alitajwa na Karo tukiwa na yeye, hataki kusikia. Mimi sina lingine la kuambia. Nyinyi mwenye mko na namba yake mumpigie, mumwambie kama amefanya kitu ya haki ni sawa. Kama amefanya kitu ya haki haina shida, nitatambika mpaka pale nitakuja kuona mimi peke yangu. Sina shida mimi.